Mimi naitwa Bernard Kajanja. Umeandika jina? Kwamba swala la ukabila ni kubwa mno, la ubaguzi ni kubwa mno, la viongozi kupinga maendeleo yanayofanyika ni sahihi na ni kweli. Lipo hilo ambalo linatugawa sasa hivi, linaenda kutugawa, tunakosa maendeleo. Lipo kubwa, mjaribu kutusaidia, mlishughulikie. Asante sana.
Tukifika mahala tukaanza kubaguana kwa kabila zetu, ni sumu kubwa sana ambayo tunaiweka kwenye jamii yetu. Tunaelewana ndugu zangu? Tukianza kuulizana hapa, kuna watu tutakuta hapa wametoka Lindi, watu wametoka Mtwara, leo wako hapa Serengeti. Sisi sote ni Watanzania, na tukianza kubaguana kwa kabila, kesho tutamaliza ukabila, tutaanza mrefu na mfupi. Tukitoka mrefu na mfupi, tutaanza mweusi na mweupe, mnene na mwembamba. Kwa ndugu zangu, ni wasihi, naomba ni wasihi sana. Masuala ya ukabila yalifanyikaga huko miaka sijui mingapi iliyopita. Kwa sasa tuachane na habari ya ukabila, wala haitatuletea faida yoyote. Kikubwa itakachotuletea ni hasara. Kwa hiyo tuachane na hayo mambo, hayatatuacha salama. Sio jambo zuri, na sisi kama viongozi tunapaswa kulikataa, lakini kama wananchi wote kwa ujumla wake tuna kila sababu ya kulikataa na kusema kwamba sisi Makundusi, sisi Serengeti ni Watanzania na wala kabila zetu haziwezi kututofautisha. Tunachotaka ni maendeleo ya nchi yetu, tunachotaka ni maendeleo ya kata yetu ya Nata, tunachotaka ni maendeleo yetu ya Makundusi. Makundusi oye! Kwa ukabila, ndugu zangu, naomba tulikatae, na anayeleteleza hizo chokochoko za ukabila mtuambie, na sisi tutashughulika naye. Sio jambo jema kabisa.